Na askofu mkuu mwenyewe hasa na sala ya mwisho.
Tuombe. E Bwana, na iwashushie mapadri wako na watumishi wako wote, ili waunganike nawe kwa upendo wa milele, wastahilishwe kusavyo kufu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo tu.
Na sasa nafata matangazo ambayo yanaanza na askofu mkuu mwenyewe, atatutolea yale aliyoyaandaa.
Tumtukuze Mungu kwa zawadi ya mapadri wapya. Naomba nianze kwa kuwapatia hawa mapadri wapya hati inayothibitisha kwamba wamepadrishwa kihalali katika Kanisa Katoliki. Padre Alset Oyubo Wakaya. Hii ni ordination, hii ni assignment na hizi ni faculties.
Kwa hivyo assignment nitaangalia mwenyewe.
Yes. Padre Joseph Osmond Luena. Hii ni ordination, hii ni assignment na hii ni faculties. Padre Roland Kashaga. Hii ni ordination, assignment, job, assignment na faculties. Padre Romiston Samenes. In the ordination, in the assignment, as in faculties. Padre Jorge Morales Mendez. In the ordination, assignment, faculties. Naomba aje sasa Superior Padre Severin Sagut na mkubwa wake wa shirika.
Bosco, eh? Okay. Hongera. Asante. Asante. Karibu. Naomba aje Padre Sylvester Msemwa, mkuu wa shirika la Wakarmeliti, na padre mpya Peter Carol Chami. Asante. Asante. Hongera. Sambamba na mapadri wapya, nafurahi pia kuwatangazia kwamba leo tunatangaza parokia mpya kama zifuatavyo. Naomba mtulie kwanza kusudi msikilize yote. Tunatangaza parokia ya Goba Kunguru ambayo inamegwa kutoka parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mbezi Beach. Tunatangaza pia parokia mpya ya Goba Mwisho Mtakatifu Rita ambayo inazaliwa kutoka parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mbezi Beach. Tunatangaza parokia mpya ya Kinzudi ambayo inazaliwa kutoka parokia ya Salasala. Tunatangaza parokia mpya ya Tegeta A ambayo inazaliwa kutoka parokia ya Msumi. Tunatangaza parokia mpya ya Utete ambayo inakatwa kutoka parokia ya Ikwiriri. Tunatangaza parokia mpya ya Stakishari Haya basi, ambayo kwa sehemu kubwa inatokana na parokia ya Kipawa, lakini pia itachangiwa na parokia ya Ukonga, parokia ya Kinyerezi na parokia ya Segerea. Tunatangaza parokia mpya ya Chakenge.
ambayo inatoka katika parokia ya Mji Mpya Relini. Kwa hiyo kuna parokia mpya 7. Kulingana na mabadiliko hayo, itabidi pia kuwe na mabadiliko katika safu ya mapadre. Nianze na mapadre wapya. Padre Roniston Santos Samenes anaenda Misugusugu kama msaidizi wa paroko. Padre Roland Kashaga anaenda Tegeta A kama msaidizi wa paroko. Padre Osmond Luena anaenda Kibada kama msaidizi wa paroko. Padre Aliset Oyubo Wakaya anaenda Kijichi kama msaidizi wa paroko. Padre Jorge Ramos Mendes anaenda Mikocheni kama msaidizi wa paroko. Mabadiliko mengine ni kama yafuatayo. Padre Martin Rutaebesibwa ambaye sasa ni paroko wa Mlandizi anaenda kuwa paroko wa Goba Kunguru. Padre Francis Malele ambaye ni msimamizi wa iliyokuwa parokia teule Utete anakuwa paroko wa Utete. Padre Raymond Mbaula anatoka Visiga Seminari kwenda kuwa paroko wa Mlandizi. Padre Joseph Mkonde, hapa nitapenda kueleza kidogo, ambaye alikuwa paroko wa Misugusugu, tumemtuma Dodoma ambapo tayari askofu ameshampangia kusimamia parokia teule ya Nzuguni. Tumeanzisha mahusiano ya mshikamano kati ya Jimbo Kuu la Dodoma na Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo Padre Joseph Mkonde anakuwa ni mwakilishi wetu wa kwanza huko Dodoma. Kwa upande wa Jimbo Kuu la Dodoma ametumwa Padre Laurent Lelo na ambaye atakuwa paroko wa Stakishari. Ndio kusema tumewakabidhi jimbo la Dodoma kuisimamia parokia ya Stakishari. Ila msichanganye, inabaki ni parokia ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Padre Edes Rufini ambaye alikuwa msaidizi wa Kibaha anaenda kuwa paroko wa Misugusugu. Padre Urbano Riziki ambaye alikuwa msaidizi Kitunda anaenda kuwa paroko wa Tegeta A.
Padre William Sindano ambaye ni msaidizi wa Chang'ombe anaenda kuwa paroko wa Chakenge. Padre Priva Temu wa shirika la mapadi wa Roho Mtakatifu ambaye kwa sasa ni msaidizi wa Salasala anaenda kuwa paroko wa Kinzudi. Tumeikabidhi parokia ya Kinzudi kwa shirika la Roho Mtakatifu. Padre Joseph Mashauri ambaye kwa sasa ni msaidizi Yombo Vituka anaenda kuwa paroko wa Goba Rita. Na maana tumeikabidhi parokia ya Goba Rita kwa mapadri wa Kameliani. Padre Dennis Wigira ambaye sasa ni msaidizi Kisiju anahamia jimboni kuongoza kitengo cha Caritas na papo hapo kuwa msaidizi wa kanisa kuu. Padre Paul Mboje Sabuni kutoka Manzese anaenda kuwa msaidizi Kitunda. Padre Ernest Boyo anakuwa msaidizi Chang'ombe. Padre John Malia ambaye kwa sasa ni msaidizi Kijichi anaenda kuwa msaidizi Chakenge. Padre Titus Mwami ambaye kwa sasa ni msaidizi Kibada anaenda Visiga Seminari kama msaidizi wa Gombera. Padre Simon Shija ambaye kwa sasa ni msaidizi Misugusugu anaenda Manzese kama msaidizi. Padre David Ngate ambaye kwa sasa ni msaidizi St. Joseph anaenda Kibaha kama msaidizi. Na Padre Joseph Mndambo ambaye amejiunga juzi juzi na Jimbo Kuu la Dar es Salaam tumemtuma Kilungule kama msaidizi. Nawatakia utume mwema. Naomba sasa wale ambao walitajwa maparoko wa parokia mpya waje wachukue hati zinazohusu parokia hizo. Utete. Utume mwema.
Asante sana.
Hongera. Tegeta A. Utume mwema. Stakishari.
Utume mwema. Karibu.
Asante sana.
Kinzudi. Utume mwema. Asante. Goba Mwisho Rita. Utume mwema. Goba Kunguru. Utume mwema. Chakenge. Hayupo? Chakenge. Chakenge. Ndanga. Haya. Utume mwema. Haya. Asanteni.
Sasa napata zawadi. Naanza mimi.
Nimeambiwa sasa ni fursa ya kuwazawadia mapadri wapya. Naomba sasa zawadi kutoka ofisini zije hapa. Sipo.
Parokia teule mpya ya Pande.
Nimekumbushwa tumezindua parokia teule ya Pande Msakuzi. Hiyo inafanya sasa tuwe na parokia teule 8. Yeah. Okay. Hapa.
Iko tu zawadi yetu. Zawadi tayari. Basi mwisho. Sasa zawadi kwa mapadri wapya, tutafuata taratibu hii ifuatayo.
Baada ya ofisi ya askofu, sasa wanafata umawada ili mapadri kuwakaribisha mapadri wenzao wapya. Umawada, kama wamko tayari, naomba wafate kuwapatia hawa. Baada ya hao wanafata halmashauri ya walei jimbo, na baada ya halmashauri ya walei jimbo sasa tunafata parokia mbalimbali. Mimi nitataja dekania. Wale wote wanaohusika katika dekania hizo basi wafate waje mara moja kuwapatia hawa. Tunaanza na dekania ya St. Joseph's, dekania ya Mtakatifu Yosefu. Naomba mfate wanaparokia wote wa dekania hiyo: Mtakatifu Yosefu, Upanga, Muhimbili, Msimbazi, Mburahati, Buguruni, Chang'ombe, Keko. Naomba wanaotajwa waanze kujipanga na kutoa upesi zawadi zao. Ni zawadi tu. Hapana. Kuhusu corona, muwainamie tu, msiwape mkono. Muwainamie tu, mwape zawadi yenu hiyo, muondoke. Hivi kama nilivyotamka, hiyo dekania ya St. Joseph mara moja, naomba muendelee. Kwaya mnaweza kuimba na kimya mno, watu watalala hapa. Haya, naomba kwaya kidogo ichangamshe. Dekania ya Mtakatifu Yosefu hiyo, Mafia, Mtoni na Mikoroshoni. Inafuata dekania ya Ubungo, dekania ya Ubungo, Manzese, Tandale, Msewe, Kimara, naomba waje haraka. Chuo Kikuu, Changanyikeni, Michungwani, ziko parokia 7. Naomba dekania ya Ubungo. Nimeshazitamka, naomba wote wanaohusika waje mara moja. Njoo. Asante. Inafuata dekania ya Kilimahewa, Kilimahewa Parok, Kibiti, Ikwiriri, Kisiju, Mkuranga, Vikindu, Utete. Maana zote parokia sasa hizi. Upesa wa Kilimahewa, Kibiti, Ikwiriri, Kisiju, Mkuranga, Vikindu na Utete yenyewe. Haraka. Ha? Dekania ya Ukonga, dekania ya Ukonga, Ukonga yenyewe Kiwalani, Yombo, Yombo Dovya, Yombo Vituka, Buza, Kitunda, Mji Mpya, Relini.
Pugu Parish, Chanika, Kivule na Mwanagati Parish. Chekenge pia msisahau ilikuwa teuza parokia tayari. Na kuna Msongola parokia teule pia ya huko Ukonga dekania. Ziko 13. Haya. Wanaofuata ni Mtakatifu Petro Mtume. Parokia ni Oysterbay, Mikocheni, Kawe, Makongo, Makongo Juu, Mwenge Parish, Sinza, Kijitonyama, Mwananyamala, Magomeni, Hananasifu. Wanahusika waje. Haya, wengine sasa dekania ya Mtakatifu Gaspari, parokia ya Mtakatifu Gaspari yenyewe, Bunju, Boko, Inunio, Yohane Mtume na Mwinjili, Mivumoni, Madale, Tegeta, Bahari Beach, Mtongani, Salasala, Dominico Mbezi Juu, Bikira Maria Mama Huruma, Thomas More, Wazo Hill, Mbweni Parish, na Kinzudi, na Kinzudi. Wanaofuata dekania ya Segerea, Segerea Parish, Kipawa, Tabata, Vingunguti, Kimanga, Kinyerezi, Mongo la Ndege, Kisarawe Parish, Ulongoni Parish, Stakishari Parish na Masaki parokia teule. Masaki huko Kisarawe huko. Haya, waliotajwa naomba haraka. Dekania Kibaha, Kibaha Parish, Kibamba, Kibwegere, Kiluvya, Mkuza, Mlandizi, Misugusugu, Kongowe Kibaha na Kwembe Parish. Waliotajwa haraka, waliotajwa haraka.
Wanaofuata dekania ya Mbezi Louis, Mbezi Louis Parish, Mavurunza, Rita Wakashia, Temboni, Tagaste, Mtakatifu Teresa mtoto wa Yesu Mbezi Mwisho, Malamba Mawili, Mshikamano, Msakuzi, Makabe, Msumi, Matosa, Mpiji Magoe na Yohane Maria Muzei. Waje wa zawadi tu ya sio kujionyesha sura hapa, ni wenye zawadi watoe zawadi yao. Haya, dekania ya Kigamboni, Kigamboni Parish, Kimbiji, Mji Mwema, Toa Ngoma, Kibada, Kilamba, Kongowe Parish, Geza Ulole, Mikwambe na Vijibweni, parokia teule hiyo. Haya, dekania ya Kigamboni, dekania ya Kigamboni hiyo, Kigamboni Parish na wengine wanaohusika nimewatamka. Njooni haraka. Alafu dekania ya Mbagala, Mbagala Parish, Mbagala Kuu Parish, Mbande Parish, Kijichi, Kizinga, Kizuiani na Chamazi. Parokia za dekania ya Mbagala, parokia za dekania ya Mbagala mnajijua. Na hatimaye dekania ya Makuburi, Makuburi Parish, Kilungule, Kibangu, naomba wajipange, Makoka, Tabata Kisiwani, Kimara Mtoni, Kimara Parish, Luhanga, Nzasa, Mtakatifu Salome Parish, Bonyokwa na Kimara Baruti. Wale wa vyama mbalimbali vya kijimbo, nashindwa kutamka vyote, sikupata listi yao, lakini mojawapo ni Ukwakata, Ukwakata kama wako tayari, na vyama vingine vya kijimbo kama wako tayari. Mimi sikupata listi yao hapa, kama wapo wajipange haraka hapa, la sivyo naendelea na mengine. Haya, Utoto Mtakatifu, vyama vya kitume, vyama vya kitume, WAWATA, si kama wapo. Aha. Kuna Tumaini Media, kuna Tumaini Media, kuna Tumaini Media, Naona kuna mafrateri hapo. Hongereni mafrateri. Haya, tunahitimisha mambo ya zawadi. Haya, naomba tusitishe kuimba sasa. Acha kuimba sasa, kuna matangazo mengine. Namkaribisha katibu wa jimbo. Tukae kimya tusikilize matangazo sasa.
Kristo. Matangazo machache. La kwanza, Askofu Mkuu anawatangazia viongozi wote wa halmashauri ya walei jimbo kuwa siku ya Jumamosi ijayo ya tarehe 11 Julai kutakuwa na mkutano muhimu wa maandalizi ya mavuno kwa mwaka 2020 utakaofanyika hapa hapa Msimbazi Center kuanzia saa 2:30 asubuhi. Viongozi wanaotakiwa kuhudhuria mkutano huu ni wenye viti wote wa kila halmashauri ya walei parokia pamoja na mjumbe mmoja, hasa katibu au mtunza hazina kutoka kila parokia. Pia kutakuwa na ibada ya adhimisho la daraja takatifu ya ushemasi tarehe 12 mwezi wa 7, Dominika ijayo. Utafanyika pale katika parokia ya Yombo Vituka kuanzia saa 3 asubuhi. Pia naomba niwakumbushe mapadri ambao wanahama kutoka parokia moja kwenda nyingine ama kwenda kwenye kituo kingine. Maparoko, utaratibu unapohama, utakapomkabidhi mwenzako umkabidhi kwa hati na fomu maalum za makabidhiano za jimbo. Kumbe msikabidhiane tu kwa maneno mkaandika andika mahali na peni, bali zipo fomu maalum za makabidhiano. Kumbe padi unayeondoka uiandae fomu hiyo pamoja na kamati tendaji muisaini, alafu padi mpya akabidhiwe. Kumbe kwa maparoko ambao hawana fomu hiyo, naomba wasiliane na mimi nitawarushia. Pia maparoko wote wapya pamoja na mapadri wote wapya tarehe 20 Julai pale katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu ukumbi wa Kardinali Pengo wanapaswa kushiriki semina fupi ambayo itaongozwa na askofu mkuu. Julai 20 saa 3 kamili asubuhi, kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu ukumbi wa Kardinali Pengo.
Pia napenda kuwakumbusha mapadi wote pamoja na watawa wa kiume wote wanaohudumu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, hata na wale wageni ambao wamekuja kututembelea ambao watakuwepo siku hii ya Julai 14 wiki ijayo. Niwakumbushe tutakuwa na ujirani mwema pale St. Peter's Oyster Bay ambapo tutaanza saa 5:30 asubuhi. Ni mkusanyiko wetu wa sala pamoja na mazungumzo, utaanza saa 5:30 Julai 14. Niwakumbushe pia twende huko na breviari zetu za Kiswahili. Mwisho, naomba niwakumbushe maparoko wote kuweza kunitumia ratiba mpya za kipaimara. Mtakumbuka hapo awali ratiba za kipaimara zilitumwa kwenye zile fomu za takwimu. Sasa baadaye mafundisho ya kipaimara pamoja na maadhimisho ya kipaimara kwa ujumla yalisimama kwa ajili ya ugonjwa wa corona. Kumbe sasa naomba ratiba mpya ili zoezi hilo liende kupangwa na hatimaye wakati wote tutatangaziwa kuweza kuendelea na ratiba za kipaimara. Tumsifu Yesu Kristo.
Kuna mmoja mama amepoteza pochi, ndani kuna vitambulisho vyake vyote vya kazi na kuna fedha amepoteza. Mnaomba aliyeokota amrudishie. Tayari eh? Hongera. Halafu matangazo mengine machache ni kwamba kuna kijitabu ama kitabu hapa, Tafakari na Familia, kitabu kizuri sana kimetengenezwa na Padri William Sindano, huyu paroko mpya huyu. Sasa kitabu hiki kinaitwa hivyo na bei yake ni shilingi 2000. Kipo ndani humu kinauzwa kitabu hiki kwa shilingi 2000. Utakuwa pia unachangia nyumba ya mapadri kule parokia ya Mikoroshoni ya Mtakatifu Benedikto Savio. Utakuwa unachangia ukitoa shilingi 2000 kwa kununua kitabu hiki. Vipo hapa hivi, usiondoke bila kupata kitabu hicho. Halafu jingine ni kwamba kuna mkutano kikao cha mavuno meshaambiwa ambacho kinakuwa hapa hapa Takatifu hapa Msimbazi Center. Itakuwa tarehe 11 mwezi wa 7 saa 3 asubuhi. Wanaohusika ni wenye viti na makatibu, watunza hazina wa parokia na parokia teule zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mfike hapa Jumamosi ijayo tarehe 11 mwezi wa 7 hapa Msimbazi Center. Alafu kuna uchaguzi wa kamati za vyama, mashirika na jumuiya za kitume ambao utafanyika hiyo tarehe 11 na tarehe 12 na tarehe 18. Ratiba imeshatoka na wahusika wafuatilie kwa viongozi wao. Hivi kumbukeni uchaguzi huo wa tarehe 11, 12 na 18. Alafu mkutano mkuu wa uchaguzi wa kamati tendaji ya jimbo utafanyika tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2020 hapa hapa Msimbazi Center katika ukumbi wa Adam Complex. Utakuwa saa 5 asubuhi. Wahusika wasali kwenye parokia zao au parokia iliyo karibu na Msimbazi Center. Ama unaweza kuja hapa Msimbazi Parish pia, ila angehudhuria misa ambayo si ya kumaliza saa 5 hapa. Saa 5 unaanza mkutano. Kabla yake, sababu ni Jumapili, hudhuria misa siku ya Dominika na siku za amriwa. Hivyo hudhuria misa katika parokia inayokuwa karibu ya hapa Msimbazi Center ili uweze kuwahi mkutano wao wa saa 5 kamili katika ukumbi wa Cardinal Pengo Complex. Kwa matangazo hayo, naomba sasa tuhitimishe kwa baraka.
Baraka watatoa kwanza mapadri wapya. Watoa kwanza watapatia nadhani wote watatu, maaskofu, huyo kardinali, askofu mkuu na askofu mteule wa jimbo la Mpanda, kisha tutapewa sisi wote. Kumbuka ni baraka ya pekee kwa mapadri wapya na inadumu kwa siku 30. Baada ya siku ya 30 utapata baraka ya kawaida kama yangu mimi. Basi karibuni mapadri kuwapatia baraka wa maaskofu wakuu. Nadhani waje huko au hapo hapo. Hapo sawa.
Kwa kuweka mikono yetu juu yenu na kwa maombezi ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu,
Na ya Mtakatifu Yosefu msimamizi
wa jimbo letu, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na ya watakatifu somo zenu, na ya watakatifu somo zetu, na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Haya, sasa watakuja hapa mbele, wote tusimame tupokee baraka yao ya kwanza kama mapadri wapya.
Bwana awe nanyi. Kwa kuweka mikono yetu juu yenu na kwa maombezi ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, na ya Mtakatifu Yosefu msimamizi wa jimbo letu, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na ya watakatifu somo zetu, na ya watakatifu somo zetu, na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Sawa, tumepata baraka ya pekee hiyo ya kwanza kabisa mapadri wapya, na sasa tutahitimisha kwa baraka ya misa aliyoongoza ni askofu mkuu Atatoa baraka yake ya kuhitimisha misa hii. Na baada ya misa hii, wale wenye kadi au walioalikwa, kuna tafrija katika Kardinali Adams Complex kule, naomba kuelekea huko. Lakini baada ya misa tunaomba mapadri wapya na maaskofu hao watatu wapige picha ya ukumbusho. Kupiga kwa wengi, wengine hapa itakuwa tabu kidogo. Basi naomba tuhitimishe. Baada ya hapo mnaweza kuwafuata kwa misa kwa ajili ya kupiga picha, lakini hawa official wawe na ukumbusho kwa maaskofu hao watatu baada ya misa hii. Karibu Baba Askofu Mkuu kwa baraka ya mwisho.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Haya, mapadri wapya, naomba msimama hapa, nao maaskofu wapya, maaskofu kisio wapya, watu wapya hapa.
Mimi nachukua kila mwaka na sawa inapotea.
Oh, pole pole sana.
Kila mwaka nanunua mpya.
Nendeni tu. Asante bwana.
Ile appointment ya askofu mkuu hajaisahau hapa. Zile karatasi ya orodha yake. Basi hayo.
Sio wote.
Naomba yule ambaye ameangusha pochi aje kuchukua hapo studio. Aliyopoteza pochi aje kuchukua hapo studio.
Halo, halo. Kwa mtu yoyote ambaye ameokota, ameona koti ambayo sio la kwake, alilete hapa studio. Kwa mtu yoyote ambaye ameliona koti alilete hapa studio. Kuna koti limepotea, yeyote atakayeliona alilete hapa studio.